Siku ya Jumanne, kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC kilitangaza dharura ya afya ya umma ya bara hilo kwa mara ya kwanza kabisa. Na siku ya Jumatano, jopo lililoongozwa na WHO lilikutana ili kuamua kuona kama kuna uwezekano wa ugonjwa wa homa ya nyani kuwa tishio la kimataifa. Kwa upande wake, shirika la afya ulimwenguni WHO kupitia katibu wake mkuu Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus limesema hali ya ugonjwa huo ni ya kutia wasiwasi, kwani kwa mwaka jana kesi zilizoripotiwa ziliongezeka sana na tayari idadi ya kesi zilizoripotiwa hadi sasa zimezidi.
Last year, reported cases increased significantly, and already the number of cases reported so far this year has exceeded last year's total, with more than 14,000 cases and 524 deaths.
Mwaka jana kesi zilizoripotiwa ziliongezeka sana na tayari idadi ya kesi zilizoripotiwa hadi sasa mwaka huu imezidi jumla ya mwaka jana na kesi zaidi ya 14,000 na vifo 524.
Hata hivyo, katibu huyu wa shirika la afya duniani ameeleza kuwa kamati ya dharura ilikutana na kumshauri juu ya udharura wa ugonjwa huu.
Today, the emergency committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern.
Leo kamati ya dharura imekutana na kunishauri kwamba kwa mtazamo huu ni dharura ya kimataifa. Nimekubali ushauri huo.
I have accepted that advice.
Africa CDC imesema kuwa wiki iliyopita ilipokea dola milioni 10.4 kwa ufadhili wa dharura kutoka kwa Umoja wa Afrika kwa ajili ya kukabiliana na homa ya nyani. Hata hivyo, vyanzo vinavyohusika katika kupanga usambazaji wa chanjo nchini Kongo vimesema ni dozi 65,000 pekee ndizo zina uwezekano wa kupatikana katika muda mfupi na kwamba kampeni za kutafuta chanjo hazikuwezekana kuanza mapema. Kulingana na Africa CDC, hadi sasa kuna zaidi ya kesi 15,000 zinazohusika na ugonjwa wa Mpox au homa ya nyani barani Afrika mwaka huu na vifo 461 wakiwemo watoto nchini Kongo. WHO imeeleza kuwa maambukizi ya virusi vya Mpox au homa ya nyani kwa kawaida huwa na dalili kama mafua, vipele na vidonda vilivyojaa usaha, ikiwa ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, huku ikielezwa kuwa homa haipatikani kila wakati.